Mwanamke hubadilika mara nne kwa mwezi. Sijui tunaelewana. Mwanamke hubadili tabia zake zinakuwa zinabadilika badilika mara nne kwa mwezi. Kwa wanawake, hata wewe mwanaume unatakiwa kulijua hili ili ujue ni namna gani unaishi na huyo mwanamke wako. Sijui ni girlfriend, sijui ni mke, sijui ni dada yako, sijui ni mamako, whatever the case, unakuwa unajua namna ya kuishi na mwanamke. Mwanamke hubadilika mara nne kwa mwezi. Sijui tunaelewana. Mwanamke hubadili tabia zake zinakuwa zinabadilika badilika mara nne kwa mwezi. Hii ni kwa sababu ya nini? Kuelekea period na baada ya kutoka period kunakuwa kuna tabia ambazo huwa zina develop kwa mwanamke bila yeye wala kuweza kujua, na kuna wengine wamefikia tu wanajijua kuwa wanakuwa na uwezo wa kujicontrol. Iko hivi. Wiki ya kwanza mwanamke baada ya kutoka period ni wiki ambayo mwanamke anakuwa anajikuta anakuwa na hamu sana ya kukutana na mwenza wake. Ni wiki ambayo ni hatari sana kwa sababu mwili unakuwa unahitaji kupata mtoto. Sijui tunaelewana. Kwa mwili unapomsukuma kupata mtoto, kwa hiyo inampelekea hali ya kuwa na hamu ya kukutana na mwenza wake. At the end of the time, asipokuwa makini, kama hakupanga, ana uwezekano mkubwa sana kupata mtoto, kupata mimba. Sijui tunaelewana. Hiyo ni wiki ya kwanza baada ya kutoka period. Wiki inayofuata baada sasa ya hizo siku hizo zinakuwa kama siku 10. Baada ya hapo ni wiki ambayo ata develop kuwa na confidence. Kwa hiyo inategemeana na yeye sehemu hali anakuwa na hali ya kwamba kama vile hakuhitaji wewe mwanaume, yani a develop tabia ya ujasiri fulani, yani kuna muda anaweza kana kujibu, yani hata wewe unamuona kama mbona wewe unadharau, yani anakuwa kama vile hana haja ya kuwa na wewe karibu, kwa hiyo like hakutegemei tena. Tunasema ni wiki ambayo ana develop hali ya kuwa na independence. Sijui tunaelewana? Mm. Tunahamia wiki ya tatu. Wiki ya tatu sasa ni wiki ambayo mwili unajiandaa kwa ajili ya kwenda kuelekea kupata breed. Sasa ile wiki ni wiki ambayo wanawake wana develop tabia tofauti. Utakuta mwingine ana develop tabia ya kuwa mkali, utakuta mwingine ana develop tabia ya kulia tu ovyo ovyo, amekaa tu kidogo, kimkosea kitu kadogo kinamuuma. Yaani unakuta kitu kwenyewe wewe mwanaume utakuwa unashangaa, mbona hichi kitu ni kidogo sana, analia. Hata kwa anajielezea kama wewe ni rafiki wa kiume kwa wewe wa kike, utakuwa unakuta mbona huyu amekosea tu kitu kidogo, lakini anachukulia serious hivi. Sio kwamba ni unakuta sasa mara nyingi imetokea kwenye kipindi ambacho yuko hivi, sijui tunaelewana. Hata kama wewe mwanaume ulikuwa unamfukuzia sana, lakini kwenye hichi kipindi unakuta anakuwa kama vile anakukubalia, yani unakuwa unamuona amekuweka karibu sana, yani anakuwa anaongea na wewe mambo mengi, unaanza kusema wewe mbona kama alinikataa mimi, kuna kipindi fulani mbona kama anataka kunikubalia hivi. Rafiki yangu hamna, ni kipindi ambacho wanapitia ni kipindi kigumu, na tukisema kwenye hali ya kawaida ya mwili wake unakuwa unahitaji energy ya upande wa pili ya kiume. Kwa hiyo mwanaume ambaye atakuwa yupo karibu na yeye anamtreat vizuri, utajikuta yeye anajiattach kuwa naye karibu sana sana sana, lakini kuna wengine itadevelop atakuwa anachukia, na kuna mwingine atakuwa kabisa anadevelop hiyo hali ya kulia. Kwa hiyo you need to be very careful kwa hiyo mwanaume ambaye unakuta mwanamke alikukataa muda wote afu ghafla amekukubalia. Mara nyingi inatokea kwenye kipindi kama hicho. Na mara nyingi pia hata katika hichi kipindi mwanamke pia huwa anadevelop hali ya kuwa na hamu ya kukutana na mwenza wake. Sijui tunaelewana guys? Yes. Kwa baada ya hapo kwanza kwenye hii wiki pia ni wiki ambayo mwanamke anapenda sana atreatiwe kama mtoto, yani adekezwe kama mtoto. Kwa mwanaume ambao una mwanamke design pia unatakiwa develop hiyo hali. Kwa wiki inayofuata anakuwa anaingia period. Sijui tunaelewana. Kwa kwenye ile wiki yake ya kuingia period atateseka tu vile mwanzoni anavyoingia, ndio hiyo hali anadevelop kulia, kuwa na hamu ya kukutana na mwenzake. Baada ya hapo akiingia period anakuwa tu sawa. Lakini kwenye hiyo wiki ya kuingia tu period anakuwa anapenda kula vitu vizuri, vitu kama vile mtoto, vitu vile ambavyo vitamfurahisha. Ndio maana unakuta wenzetu wamesha develop hiyo hali ya kuwa na package ya period, unakuta mtu amewekea vitu vitu mle, amemwekea ile perfume, vyakula kula vile vile ice cream, vitu nini, chocolate hizo Pringle and so on, unakuta anakuwa anamwekea mwenza wake, kama ni wine biskuti ya 500, labda kama ni chips, kama anapenda kula chips au ukamnunulia maybe pipi, yaani umnunulie vitu ambavyo unajua vitamfurahisha. Kama anapenda miogo, whatever the case, wewe ndio unayemjua mpenzi wako. Haimaanishi kwamba nimesema Pringles is so so uanze ku struggle like, oh, na mimi nimhangaikie mwanamke wangu kununua vitu vya gharama. No, mnunulie vitu ambavyo anavipenda. Kama anapendaga kafanta kabaridi, kafanta orange, sijui kama Mirinda nyeusi, unakuwa una develop tabia ya kumpa. Japokuwa soda na yenyewe muda mwingine zinapelekea mtu abreed zaidi. Whatever the case, just kumfanya yule mwanamke hajisikie kuwa na amani. Kwa ukija kuangalia hizo wiki zinakuwa ni wiki 4. So that is it about today. Kwa wanawake ambao mlikuwa hamjui, mnakuwa like mbona mimi sielewi tu, unakuwa naanza kulia tu mwenyewe. Amna, ni hali ambayo inakukuta kwa sababu unakuwa unahangaika, mwili unakuwa unapambana kuingia period. Kwa kuna baadhi ya behavior, kuna baadhi ya tabia ambazo zina develop kwako bila kujijua, au unakuwa mkali, au unakuta kuna mwingine unakuwa anapenda sana kula, mwingine anakuwa hapendi kula. Kuna kitabia tu anakuwa na develop. Mwingine unakuta ofisini anamchukia mtu fulani tu, yani anakuwa kama vile mimba si mimba. I don't know how to explain this, it's just like that and that is it about today guys. Mm.